Mapema wiki hii tumeshuhudia tuzo za Ballon d'Or zikigaiwa huko nchini Ufaransa katika jiji la Paris. Kama inavyokuwa tu kwa kila mwaka tuzo za Ballon d'Or huwa zinatolewa na mwaka huu pia imefanyika hivyo. Mengi sana yamezungumzwa kuhusiana na tuzo hizo, lakini waliopata wamepata, waliokosa pia wamekosa. Moja kati ya mtu ambaye amepata tuzo hiyo kwa mwaka huu ni pamoja na mchezaji chipukizi ambaye anakipiga katika klabu ya FC Barcelona pamoja na timu ya taifa ya Hispania, Lamine Yamal. Huyu hapa bwana mdogo yeye amechukua tuzo ya mchezaji bora chipukizi kwa mwaka 2024, inaitwa Kopa Trophy, au unaweza kusema kwamba mchezaji bora chipukizi kwa wale wachezaji wenye umri chini ya miaka 21. Kwa mwaka huu 2024 Lamine Yamal imemfaa na imetosha kabisa yeye kupatiwa tuzo hiyo. Kisa kuhusiana na tuzo ya Lamine Yamal ni kuhusiana na wazazi wake. Baba yake pamoja na mama yake ni wazazi ambao wametengana, kwa maana ya kwamba kila mmoja anaishi maisha yake, anaendesha maisha yake mwenyewe. Kila mtu anaishi kwake. Mama Lamine anaishi nyumbani kwake, lakini pia baba yake mzazi anaishi maisha yake. Wazazi hao wametengana. Mchezaji bora chipukizi Lamine Yamal yeye anasema kwamba hadi sasa bado hajui ni mzazi yupi ampatie tuzo yake akae nayo. Wazazi wa Lamine Yamal wametengana na kila mmoja anaishi kwake na wote wana mchango kwenye safari yake ya soka. Hichi ndo kitu ambacho kinampa ugumu Yamal kufanya maamuzi ampatie mzazi yupi, au sio? Pengine ingekuwa ni wewe sasa uvalishwe viatu vya Lamine Yamal, ungeamua kumpatia tuzo hiyo nani akae nayo? Kwa sababu ndo tuzo yake ya mara ya kwanza na hatujui, pengine inaweza ikawa ndo hiyo hiyo tu katika career yake nzima ya soka. Hatujui huko mbeleni kama anaweza akapata tuzo au asipate. Anayo moja tayari mkononi. Baba yake anahitaji akae nayo, lakini pia mama yake mzazi anahitaji akae nayo. Vaa viatu vya Lamine Yamal, ingekuwa ni wewe ungempatia nani? Alafu tuone maoni yako hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasa, hii ni VOT Sports kutoka hapa VOT Media. Tumechangamka always, tunapenda kusema hivyo. Karibu changamke na sisi kwa kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, Facebook VOT Media TZ, Instagram VOT_media, X zamani Twitter ni VOT_media, lakini pia TikTok andika VOT Media. Sisi tumechangamka. Bye bye.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Mausha Prasta na wanaye kwenye Drop Bars Kitaa.
VOT Media, bonge la blandi.
Kochora liniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezi.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona, wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Bars Kitaa imeletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Mama Sabrina Fashion. Afu mimi ndo Rasta Maushapo nimefuga nywele.